Karibu Tabora, karibu Toronto.
Rai yetu sisi, ofisi ya Rais mkoa wa Tabora, ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi za wakuu wa wilaya na wakurugenzi, ni kwamba tunachosema sisi ni kwamba tunataka waende wakasimamie vyama kwa kutumia haya mafunzo haya, lakini kuwa waaminifu, kuwa waadilifu, kuwa wabunifu na waende wakafanye mabadiliko chanya kwenye vyama vyao.
Katika kuelekea kuanza kwa msimu wa kilimo cha tumbaku 2024-2025, zaidi ya viongozi 400 kutoka vyama vya msingi vya ushirika wilaya ya Urambo wamepata mafunzo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa takwa la sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, kama anavyoeleza mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora, Venance Msafiri.
Mafunzo haya kwanza yamefanyika kulingana na tathmini ndogo ambayo tulifanya mwaka jana ya changamoto kwenye vyama vya ushirika. Tulipita kwenye vyama na kamati ya elimu ya ushirika mkoa wa Tabora, tukaja na changamoto zile tukaviwekea vipaumbele. Changamoto gani ambazo tunatakiwa ni kwamba tuanze nazo. Na changamoto zilizokuwa kwanza ni nyingi, ni kwamba tulikuja tukagundua viongozi pamoja na watendaji hawana elimu ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Lakini vile vile tukaja tukagundua kuna changamoto vile vile ya uandishi wa vitabu kwenye vyama vya ushirika. Sasa hii changamoto zote zinapelekea utendaji wa vyama vya ushirika kwenye wetu wa Tabora kuwa na mapungufu makubwa.
Mary Gervas na Kibwana Hamisi ni miongoni mwa viongozi walionufaika na mafunzo haya yaliyohusu dhana ya ushirika, sheria na kanuni za ushirika, uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika, maadili, uongozi na utawala bora, pamoja na rushwa ndani ya vyama vya ushirika.
Nilikuwa nikitumia tu uzoefu wa wenzangu nini, lakini kwa saizi kutokana na haya mafunzo kiukweli nimeendelea sehemu fulani.
Kuchelewa kwa pembejeo kuna madhara makubwa kwa mkulima, kwa sababu ukiangalia mfano kama mbolea ichelewe kuja kwa wakati, hajakuwa mkulima kishatoa mmea kwenye kitalu na kupeleka shamba, mmea ule kimsingi huwa unakuwa unahesabu siku. Sasa ikawa mbolea imechelewa kuja kwa wakati, inawezekana mbolea ikaja hajakuwa mmea umeshahesabu siku nyingi, na atakapoweka ile mbolea mmea ukaacha kufanya mazao kama ilivyokuwa inavyotakiwa.
Katika mafunzo haya, suala la vyama vya ushirika kuwatumia wageni katika shughuli za kilimo nalo likaibuka, na hapa Elias Chipalo, afisa uhamiaji wilaya ya Urambo, akalazimika kulitolea ufafanuzi.
Ukitaka kumtumia mgeni kukufanyia kazi, hukatazwi. Unachopaswa kufanya wewe, si unamfuata mgeni kule nje ya nchi? Ukishafika pale, hakikisha mgeni huyu anakuwa na hati yake ya kusafiria, awe na hati ya kusafiria. Hilo ndio jambo namba moja. Sasa unapofika kwenye eneo husika, mathalan umeingia mkoa wetu wa Tabora, unakwenda kufanya kazi Urambo, utalazimika mtu huyu kumripotisha kwenye ofisi ya uhamiaji wilaya. Ofisi ya uhamiaji wilaya itachukua majina yake huyo mgeni pamoja na wewe bosi wake na eneo ambako anakwenda kufanyia kazi. Majina haya hupelekwa mkoani Tabora, kule atatengenezewa kibali cha kufanya kazi.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, Hamisi Mkanachi, mkuu wa wilaya ya Urambo, anawanyoshea vidole wale wote watakaobainika kutorosha tumbaku, kwani serikali ina mkono mrefu na yeyote atakayekamatwa rungu kali litamwangukia na kuwa mfano kwa wengine.
Nimewaambieni msimu huu wa kilimo hayupo mkulima atakayetorosha tumbaku, wala hayupo kidume atakayelangua tumbaku, pia hayupo. Lazima muone tuko serious kiasi gani. Nimearifiwa kumbe soko la mtaani la Majafafa ni mtaji wa nyinyi viongozi wa vyama. Mmekula kiapo hapa ndugu zangu, usiende ukajihusisha na mambo hayo. Brother, ukikamatwa Atakayekamatwa akitorosha tumbaku atatuambia alikuwa anampelekea mlanguzi gani, na tukimkamata mlanguzi naye atatuambia alikuwa anampelekea, alikuwa anakwenda kwa mkulima gani ndio ametoa hiyo tumbaku. Kwa na wewe mkulima tutakufikia na mlanguzi tutafanyaje?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.